Tofauti na miaka ya awali, shule za umma zilionyesha matokeo bora katika mtihani wa KCPE na kuchukua nafasi nyingi katika orodha ya wanafunzi waliofanya vyema nchini. Kando na hayo, shule hizo zilisajili matokeo bora kwa jumla. Katika shule ya msingi ya malazi ya Ironge Adventist iliyoko eneo la Nyamira, Kisii, mwanafunzi aliyekuwa na alama bora zaidi Griffin Samwoma alikuwa nambari 16 nchini na alama 427, alama ya wastani ya shule hiyo ikiwa ni 370, siri yao ikiwa.
We incorporated the online program. The teachers regularly used to forward assignments, and they were done. They could send the marking scheme to them. Parents were monitoring it. And actually, when these children came back, you can't believe that they stayed home for long.
Hata hivyo, kwa shule zingine za umma kama vile ile ya msingi ya Karatina DEB katika kaunti ya Nyeri, masomo mtandaoni yalikuwa kizungumkuti. Mwanafunzi wa kwanza hapa akizoa alama 430 na kuwa nambari 8 nchini. Isitoshe, alama ya wastani ya shule hiyo ikiongezeka kutoka 337.5 mwaka uliotangulia hadi 344.5 mwaka huu.
Baadhi ya wazazi walikuwa wanatoka kwenye kikundi bila kujua, wengine wanakaa siku mbili tatu, mwanafunzi hajaona ile kazi. Lakini baada ya kuona mwaka unaenda kuisha, kuna wakati tulikuwa tumekosa matumaini, na kwa hivyo tukasimamisha ile ya WhatsApp, tukasema sasa tugoje ili shule ifunguliwe tuendelee na masomo.
Taswira sawa na shule ya msingi ya Moi katika kaunti ya Nakuru. Wasimamizi shuleni hapa pia waliamua kutumia njia zingine kuhakikisha kuwa wanafunzi wao wako tayari kufanya mtihani wa kitaifa.
We engaged them in activities in the field, games, drama, and so many other extracurricular issues. For one week, the whole week, we were busy with them because we wanted to bring their mind back to school.
Kwa mujibu wa mchanganuzi wa masuala ya elimu Mwalimu Jonathan Wesaya, huenda kuna mengine ambayo yalichangia matokeo haya.
Helping them handle the learners return to school may have been the difference, in the sense that the teachers in the public school went through it a little bit more slower, but it worked for them. But those in the private sector were hitting the hammer down. Like, we lost time, we need to recover this. But the children were in distress. So it may have affected them by over-preparing.
Mwalimu Wesaya anasema huenda mitihani iliyofanywa punde tu wanafunzi hawa walirejea shuleni ilitumika na Wizara ya Elimu kuandaa mtihani wa KCPE na kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi yuko katika kiwango sawa na mwenzake.
As a policymaker and investor who is utilizing public resources, you need to make sure the public system works. I'm not saying anything and saying it at the same time that Magoha ensured the public system works.
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.